Juma Lokole bado anaendelea kumpiga vita Harmonize huku akiendeleza chuki kwa Kajala kutokana na lile ambalo lilitokea, maana alipigwa na kitu kimoja kizito sana kichwani mpaka yeye mwenyewe akapagawa, akashindwa kabisa kuvumilia, akawa na paniki mpaka kumtusi Kajala kwa sababu hakutarajia kama angeweza kusalitiwa kwa staili ile pale. Na ni kweli alisalitiwa kwa uwazi kabisa, mpaka alikuwa anamwambia Kajala kwamba yeye akili kisoda, mtu mzima, kazi kuweka tu marangi kichwani na kadhalika, jambo ambalo hata yeye Kajala kuna siku alijibu, sema tu haikuwa direct, ila kuna siku alimjibu, ila tu kwa kuwa si mtu ambaye anapenda ugomvi na mambo mengine kama hayo, akaamua tu kuendelea kunyamaza mpaka sasa. Lakini cha kushangaza bado Juma Lokole anaendelea kutokumwamini Harmonize licha ya kwamba tayari Harmonize ameshamvesha pete Kajala, kwa sababu yeye alikuwa anazungumza sana kipindi kile ambacho Kajala amemsamehe Harmonize, lakini kuhusiana na pete, pale ambapo pete ilipo veshwa ama baada ya pete, yeye hakuweza kuzungumza kitu, ila hii ni interview yake ya mara ya kwanza kabisa mara tu baada ya ile pete kutokea, japokuwa kipindi kile alisema sasa, akasema ngoja niwaibie siri, ikije sisije siku ikafika mkafikiria kwamba mimi sijui mipango yao. Kwa swala la pete yeye alikuwa analifahamu, sema tu bado amekuwa na kichwa ngumu, amekuwa bado anashupaza shingo kwa kutokuamini hili jambo kama ni la kweli. Kile ambacho anakiamini yeye ni kwamba Harmonize yupo hapo kwa ajili ya kumtumia Kajala, yani kwamba yeye anachohitaji ni kiki tu, na Kajala pia yuko hapo kwa ajili ya kumtumia Harmonize kwa habari ya pesa. Yani kila mmoja yuko hapo kwa ajili ya kumtumia mwenzake. Amekiri kabisa this time Juma Lokole anakuambia, yani mimi nipo, na hata kama siku ikitokea nikaenda kaburini, maneno yangu bado yanaendelea kuwepo. Hii interview muitunze. Kwa Juma Lokole anaongea azifu ana uhakika kabisa na kitu ambacho anakizungumza kwamba ipo hivyo, yani hakuna mapenzi na ipo siku watakuja kuachana tu. Unafahamu Juma Lokole akizungumza vitu hivi anakuwa anawakwaza watu wengi sana, kwa sababu kwa asilimia kubwa sasa hivi mashabiki wengi tayari wameshaihamishia mioyo yao, mapenzi yao kwa huyu Harmonize pamoja na Kajala. Hata wale ambao walikuwa wanawachukia sasa hivi wanawapenda. Yaani naweza nikasema amebaki yeye tu Harmonize, I mean amebaki yeye tu Juma Lokole kuendelea kuwachukia hawa watu, lakini wale yaani tuseme amebakizwa yeye peke yake, yaani upande wake huku ana rafiki wengi sana sasa hivi wanawaelewa ama wametokea tu kuwapenda kwa sababu wameonyesha ile hali ya ukomavu, hali ya kushow true love, yani upendo wa kweli, kwamba yani ni lazima usamehe na mambo mengine yaendelee, usisikilize mambo ya watu. Na kila siku Kajala anaandika na kwambia, hebu fuata moyo wako, fanya kile kitu ambacho kinakupa amani, hebu jitengeneza furaha yako mwenyewe, usisubiri kile, yani usitekeleze kile cha kuambiwa ama cha kusikia. Lakini Juma Lokole bado ameendelea kutokuwa na imani na Harmonize, huku kutokuwa na imani pia na Kajala. Katika interview ambayo ameifanya bana, nimekutana nayo huko mtandaoni, ni mpya kabisa wala sio ya zamani. Sijui ukaanza kusema oh Mary, hiyo ni interview ya zamani. Hapana, na bila shaka hii ni interview yake ya kwanza kabisa tangu Kajala na Harmonize waweze kuveshana pete, kwa sababu hata hilo jambo pia lilivyotokea na Paula akaonekana mahali pale, watu wengi sana walisema kwamba Paula na yeye amemsaliti huyu Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole alikuwa na kipindi kile yale mambo yametokea, alikuwa anamposti Paula, anamwambia asante anko, yani mpaka tukafikiria pengine Paula yale yote anayoyafanya kumkana Harmonize na kusema sio baba yake, kutokuonyesha ushirikiano kwa Harmonize na mambo mengine kama hayo, watu wengi sana wakafikiria pengine yeye akili yake inapumbazwa na Juma Lokole, yani Juma Lokole ndo anamshauri mabaya. Lakini baadaye tukamuona bana Paula akahudhuria kwenye ile sherehe, japo ilikuwa ni surprise, lakini ameonyesha ile hali ya kukubaliana ama kuwa upande wa mama yake na issue nyingine kama hizo, japokuwa mpaka leo hii hatujaona ile picha ya familia kwamba baba, mama na mtoto, yani hatujawaona wakiwa pamoja kama kipindi kile safari wanaongozana wote na nini. Lakini sasa hivi imeonekana ni tofauti, lakini sio kwamba Paula hajapenda ama hajafurahishwa, ni kwamba tu amefanya yale yote kwa sababu ya upendo wa mama yake na sio kwamba yupo upande wa Juma Lokole. Sasa Juma Lokole amekuja kwenye hiyo interview akazungumza, akasema kwamba anamfahamu vizuri yule mwanaume Harmonize sasa kwa sababu yupo kwa ajili ya drama, hana mapenzi naye, yani hana mapenzi kabisa na Kajala, Ni drama ili mambo yake yaende, yani ili mambo yake tu yaende, mambo yake yasonge, hana tu mapenzi naye. Anakuambia Juma, mimi nipo, wataachana, hifadhini hii klipu hata kama nimeingia kaburini. Bana, yani hata kama ameingia kaburini, Juma Lokole anatuambia tuhifadhi hii klipu, ipo siku wataachana na watu tutakumbuka kwamba Juma Lokole alisema hivi vitu, kwamba hawa kila mmoja yupo kwa tageti zake. Unajua, anakuambia mimi nawafahamu sana wadada, wanaweza wakaingia kwenye mahusiano na wewe, sio kwamba wanakupenda. Na ndio maana hata nani huyu, I mean Diamond Platnumz alisema kabisa anatamani aweze kumpata mwanadada ambaye atakuwa na mapenzi ya dhati na yeye, na sio yule ambaye anaenda pale kwa ajili ya kufata pesa zake. Sasa ndio hiki kitu ambacho anakifanya anakisema Juma Lokole kwamba anafahamu wadada wengi sana tageti zetu, bana, tageti za wadada anazijua, bana, ila mpaka lije kumkuta ndio atasema ah, kumbe Juma alisema. Kwa hiyo ndo hivyo, na kaulizwa kwamba yeye swala la kupatana na Kajala inaweza likawepo, inaweza kafikia siku pengine wakaongea kama walivyokuwa marafiki awali, kwa sababu unajua sasa hivi Kajala na Juma Lokole havichangamani, hawapiki na kupakua, ni watu ambao wako na uadui mkubwa sana. Kwa ni kitu ambacho wengi wanakifikiria pengine huko mbele tusitarajie kumuona Kajala tena akirudi kwa Juma Lokole, japo Juma Lokole alimwambia hapa utarudi tu, ni lazima utarudi hapa, mtu huwa hapakimbii. Kwa hiyo akasema yeye hana shida, na hata kuzungumza hivi, kumzungumzia yeye ni kwa sababu anampenda, ana mapenzi mazuri na yeye, hataki kumuona akitumiwa ama vile anataki kumuona akipotea. Kwa vile anavyomuona ni kama anapotea. Kwa kuzungumza vile ni kwamba anampenda. Kwa hiyo hawezi kusema kwamba haitokuja kutokea baadaye, kwamba kutokuja kuwa na urafiki tena na mambo mengine kama hayo, lakini atakuwa na urafiki naye endapo tu atatoka kule kwenye channel ya Harmonize na kurudi huku kwenye upande wa WCB, ama kuwa na urafiki naye kama ilivyokuwa awali. Kwa haya ni maneno ya Juma Lokole kwa mara nyingine tena. Unafahamu swala la pete liliweza kuwaaminisha wengi. Unajua pete, kuna watu wengine walikuwa hawaamini, ila kupitia pete pale ndipo hata mashabiki walizidi, mashabiki wa kuifuatilia hii kapo walizidi lile issue tu ya pete, ile issue ilivyokuwa pale. Watu wakasema da, hawa watu wanapendana. Na mpaka sasa hivi Harmonize alivyo tekeleza yale yote ambayo alimwahidi Kajala, watu wanasema kweli hapa kuna true love, na mpaka wameanza kufanana nini. Kwa watu wengi sana wamekuja upande wao, lakini yeye Juma Lokole amegoma kabisa. Yani kwake pete si kitu. Na ni kweli, unajua pete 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 is just, yani mtu anaweza taka toa kitu, yani akatoa pesa nyingi sana mradi tu jambo lake liende. Yes, lakini sio kwamba amedhamiria kweli kukifanya hiko kitu. Kwa wengi sana wakaja hapa wakaendelea kumsema Juma Lokole. Yaani Juma Lokole amekuwa hapati sapoti akizungumzia mambo ya ovyo juu ya hii kapo ambayo inapendwa na wengi. Kwa anakuwa anaendelea kumponda huyu, anasema huyu hapa anasema kwamba Harmonize atakuwa kashawahi kufanya vitu fulani hivi na huyu mtu, mbona anaweweseka sana. Mwingine alicomment akasema ukweli mtupu, atakuja kutelekeza hatoamini. Bana, Hamo anachokijua kwa sasa ni kiki tu, aonekane na Kajala ndo anambusti Hamo kwa sasa. Mwingine akasema na sisi hizo drama ndo tunazozipenda, bosi wako si ndo bingwa wa drama hizi. Mwingine akasema we sema anyway. Mwingine anasema we kama nani, mbona una makasiriko sana kushinda hata Paula, au alikuwa bwana wako? So una misi na mambo mengine kama hayo. Ni kwamba wanamwambia huyu Juma Lokole amekuwa na wivu na makasiriko bana, yani kuliko hata Paula, kwa sababu mtu ambaye angetakiwa akasirike na kutomuelewa mama yake ni nani? Ni huyu Paula. Lakini sasa hivi tumemwona Paula alivyokuwa na furaha kwamba amekubaliana na mama yake aende kwa Harmonize, kwa sababu ndio furaha yake ilipo. Na Paula mama yake akifurahi, naye pia yeye amefurahi, na issue nyingine kama hizo. Wengine wakaja huku akamwambia umelogwa wewe Juma Lokole na mapepo, mbwa huyo. Wengine wakasema wivu wa mapenzi, wengine akasema huyu jamaa aolewe tu. Wengine akasema kwani watu huwa hawaachani, hebu tupishe. Wanasema kwamba mwingine alicomment akasema basi sawa, hana mapenzi na Kajala, mpe wewe jamani, mwanaume mzima. Mwingine alicomment hapa akasema sema ni ukweli, Hamo bila Kajala hamna kitu. Yasema ni kweli kabisa, nampenda sana Hamo, lakini ukweli ni kwamba hana mapenzi naye bana. Mwingine alicomment akasema Juma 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 na kuita mara.